Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu ya YouTube, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kusikiza neno la Mungu pamoja. Tumefurahi sana kwa sababu ya kufuatilia mahubiri yetu na imani yetu kwamba Mungu pia anaendelea kukubariki na kukuinua. Endelea kufuatilia, kueleza rafiki zako na jamaa yako, na pia kuilike, kusubscribe, na pia unaweza pia you can also share. Unaweza pia ukashare kwa watu wengine ili tuweze kubarikiwa na neno la Mungu pamoja. Siku ya leo tutapata neno la Mungu ambalo lina kichwa ambayo inasema usiogope, usiogope, usiogope. Na tutapata somo letu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ya Mambo ya Nyakati, samahani, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20. Tutasoma kifungu cha 15 mpaka kifungu cha 17. Lakini ukipata wakati wako ni vizuri tujifunze. Ukisoma Mambo ya Nyakati ya Pili hiyo mlango wa 20 na uanze mstari wa kwanza hadi mstari wa 20, na utaona mambo mazuri na neno la kukutia moyo ili kwamba usiogope. Naomba tu tuweze kusoma hicho kifungu alafu tuweze kutafakari neno la Mungu pamoja. Na Biblia inasemeka hivi katika version ya Kiswahili. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana, hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa chake kifundifundi, akaanguka mbele za Bwana. Tuombe, tutafakari maneno haya ya Mungu pamoja. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa neno lako hili ambalo unakusudia kutufunza ya kwamba tusiogope. Tufunze kwa sababu tuko tayari kusikia. Ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Karibu sana ili tuweze kutafakari neno hili pamoja. Na tunaposema mambo neno la kuogopa, kuogopa, tujiulize kuogopa ni nini? Kuogopa ni hisia ya ndani kwa sababu ya jambo fulani ambalo linatarajiwa ama inatazamiwa kwamba itafanyika. Inaweza kuwa ni kweli itafanyika ama inaweza kuwa kwamba haifanyiki. Lakini kuogopa ni hisia mazito ya neno ya hofu ama maneno ambayo tunatarajia ama tunatazamia ya kwamba yatafanyika. Maneno kuogopa pia ni neno ama ni jambo ambalo linasaletwa na hasira, ni jambo ambalo pia linasaletwa na mambo tunayosikia ama mambo tunayodhani yatafanyika. Na kuna mambo tu machache nataka tujifunze ili tuweze kuwa na hayo mawazo ya kwamba tusiogope, kwa sababu ndio neno la Mungu linatuambia leo. Kwa sababu kuogopa, mtu mmoja alisema jambo moja la kuogopa ni kule kuogopa kwenyewe. If there is only one thing that we should fear, And that is fear itself. Kwa hivyo tuogope kuogopa. Hiyo ni kusema tusiogope. Na kuogopa ni jambo ambalo halistahili katika maisha ya muamini, kwa sababu kuogopa inafanya mambo matano katika maisha ya mtu. Jambo la kwanza, wakati unapoogopa, kuogopa inaleta mahangaiko, na mahangaiko tunajua itasumbua mpaka hata amani yako, hautakuwa na amani kwa sababu ya kuwa na mahangaiko. Pia kuogopa inafanya mtu akose utulivu and rest ama discomfort. Wakati ukiogopa hautaweza kutulia, hautaweza kusikia vizuri, hautatulia. Jambo la tatu ambalo kuogopa inafanya katika maisha ya mtu ni ya kwamba inaleta kuchanganyikiwa. Ukiogopa utachanganyikiwa. Ukiogopa kufanya jambo, ukiwa na hiyo hali ya kuogopa, itakufanya uchanganyikiwe na hata kujisahau na mambo yako haitaenda vizuri. Jambo la nne ambayo kuogopa inafanya katika maisha ya mtu, na ndio leo Mungu anatuambia tusiogope, ni ya kwamba wakati tunapoogopa tunapata mawazo duni ya kushindwa, tunapata mawazo duni ya kutoendelea mbele, tunapata mawazo mabofu, tunapata mawazo ya kufuja moyo, tunapata mawazo ya kuturudisha nyuma, mawazo mabofu, mawazo ya kushindwa, mawazo ambayo sio ya kwenda mbele. Jambo la mwisho ama la tano ambalo kuogopa inaleta katika maisha ya mwenye hofu ama mwenye kuogopa ni ya kwamba inakufanya uinue mikono na kusema I'm giving up, hiyo nimeachana nayo, kwa sababu haiwezi, kwa sababu umeogopa. So usiogope, kwa sababu kuogopa itakufanya uhangaike. Usiogope kwa sababu kuogopa italeta mahangaiko katika maisha yako. Kuogopa utafanya usitulie, itakukosesha utulivu. Usiogope kwa sababu itakufanya uchanganyikiwe na utachanganyikiwa. Utakuwa na mawazo mabofu ama mawazo mabaya ama mawazo ya kurudi nyuma, na pia itaweza kukufanya usisonge mbele ama uweze kuinua mikono. Mahali tumesoma ni Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ni kitabu ambalo inaeleza hadithi ya watu wa Israeli katika jangwa. Na katika mahali tumesoma tunapata mfalme alikuwa anaitwa Yehoshafat. Yehoshafat alikuwa mfalme katika nchi ya Israeli ama katika nchi ya Yuda. So wakati mmoja watu wa Ammonites, Amorites na watu wa Media, Waamoni, watu wa Media wakaungana wote ili kupigana na mfalme wa Israeli, Yehoshafat na watu wake. Kwa hivyo ikaonekana vikundi vitatu ama watu kabila tatu wameungana pamoja, wafalme watatu wa Waamoni, mfalme wa Amoni, mfalme wa Moabu, wote wameshikana ili kupigana na watu wa Israeli, wa mfalme wa Israeli na watu wake. Na kwa sababu ya wasiwasi, Jehoshafat alimulilia Mungu na akaona sasa mambo yameharibika. Lakini wakiwa katika kule kuomba na kule kujua sasa mambo itaenda namna gani, na wasiwasi na hofu ikawaingia sana, wakamsihi Mungu, na baada ndio tukapata maneno ambayo Mungu anawaambia ya kwamba wasiogope, ya kwamba wasifadhaike, kwa sababu vita sio yao, vita ni vya Mungu. Akawaambia vile mtafanya asubuhi muondoke. Akawaambia mahali wapatana na watu wa Moabu na watu wa Amorites, akawaambia mahali watakutana katika jangwa ya Yerueli. Akawaambia mkikwenda pale hamtahitaji kupigana vita, simameni tu, simameni tu na mtaona Mungu akiwapigania. Na hapo tukaona mfalme akaanza kumsujudu na kumtukuza Mungu. Hata pia katika Zaburi ya 27 ukisoma kifungu cha kwanza mpaka cha tatu tunaona Daudi akisema, Bwana ndio mwanga wangu na wokovu wangu, kwa nini ni hofu? Na pia akaendelea kusema, Mungu ndio ngome yangu imara katika maisha yangu, na nimuogope nani? Na kwa nini niogope? Akaendelea pia kusema, hata maadui wangu wakiinukia na kutaka kuila nyama yangu, hata maadui wangu Wasiponivamia, hata watakaponivamia wataanguka, hawatafaulu. Na akasema Bwana ndiye ngome yangu na sitaogopa. Kwa hivyo tukiendelea kujifunza neno ya kwamba haistahili tuogope hata katika kipindi chote. Ukijaribu kuangalia mfano watu wa Israeli walikuwa na sababu ya kuogopa, kwa sababu jeshi la watu wa Amoni, watu wa Moabu na wale wengine wameungana na wameapa, wameweka mpango ya kumaliza mfalme wa Israeli na watu wake. Lakini Bwana anawaambia wasiogope, kwa sababu vita vi vyao, Bwana atapigana kwa niaba yao. Na tunajua wakati wote Bwana anapopigana kwa niaba ya watu ama kabila ama taifa ama mtu, lazima ushindi utapatikana, kwa sababu yeye ni jemedari mkuu, kwa sababu ako na uwezo, kwa sababu ako na nguvu. Ni Mungu anayejua yote. Kwa hivyo neno la Mungu inatuambia kwamba leo tusiogope, hata katika kipindi hiki cha corona. Wakati mwingine unakuta mambo imekuwa magumu kweli kweli. Wakati mwingine unapata notice kuna kitu itafanyika. Wakati mwingine unapata ujumbe kama vile Yehoshafat alipata ujumbe ya kwamba sasa tumeungana, kabila tatu wameungana kuangamiza nyinyi watu wa Yuda na watu wa Israeli. Hata kama umepata ujumbe wa namna gani, usiogope. Hata kama mambo haiendi vizuri, usiogope. Kama Mkristo, kama muamini, jambo moja tutafanya ni ile Yehoshafat alifanya, ni kumhusisha Mungu. Ukimhusisha Mungu, basi simama katika mahali pako na Mungu atakupigania. Vita vio vyetu, vita ni vya Bwana. Haijalishi unapitia vita gani, aidha ya familia, aidha ya community, labda hata plot unaishi, ama kwa majirani, ama pale kazini, ama wapi na wapi. Mambo mengi inaweza kuwa vita. Inaweza kuwa ni vita ya ugonjwa, inaweza kuwa vita aina mbalimbali ya vita, lakini usiogope, mjulishe Bwana na usiogope, kwa sababu vita vio vyako. Hata katika kipindi zote ya maisha yetu, katika hali zote, usiogope. Neno la Mungu linasema usiogope, kwa sababu vita vio vyako. Hata katika hali hii usiogope. Nikimaliza nataka tu nikupatie quotes ama ile tunasema maneno yanayohusu ya kwamba hakuna haja ya kuogopa, na nitakwambia ni nani alisema, na nitasema katika lugha ya Kimombo. Nitasema tu mambo matatu kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza ni ya kwamba do not be afraid, our fates cannot be taken from us because it is a gift. Usiogope kwa sababu kesho yetu ama hatima yetu haitachukuliwa kwetu kwa sababu ni kipawa tulipewa. Usiogope, usiogope. Kesho yako ni baraka yako, ni kipawa chako na hakuna mtu atakayechukua. Jambo la anayo ilisemekana na Dante Alighieri. Jambo la pili ama quote ya pili ningependa kusema ni ya kwamba he who has overcome his fears will truly live. Yeye ambaye ameshinda uoga wake ama kuogopa kwake ndiye ataishi akiwa huru. Kwa hivyo kuogopa itakufanya mtumwa, lakini kuyashinda kuogopa kwako, basi utaishi ukiwa huru. Hilo ni neno ambalo, hiyo ni quote ambayo ilisema na mtu alikuwa anaitwa Aristotle. Ya mwisho ni ya kwamba mtu anaitwa Dorothy Thompson akasema, only when we are no longer afraid do we begin to live. Only when we are no longer afraid do we begin to live. Huyo ni Dorothy Thompson. Anasema ya kwamba ni wakati tu tukiacha kuogopa ndio tutaanza kuishi. Kwa hivyo neno inasema usiogope, usiogope. Bwana yu pamoja nawe, usiogope. Atakupigania, na kwa sababu vita vi vyako, vita ni vya Bwana. Hata katika vipindi vyote Bwana akupiganie na hakuna haja ya kuogopa. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tuombe. Asante Mungu na Baba wetu kwa sababu ya neno lako. Endelea kutupatia moyo mkuu na utufanye tuwe mashujaa ili tusiwe na uoga na tusiogope katika maisha yetu, kwa sababu uko pamoja nasi. Vita vi vyetu, kupigana na magonjwa, kupigana na madeni, kupigana na hali ngumu ya maisha, vita vi vyetu, vita ni vyako, na wewe ni mshindi Na tutashinda pia. Ni asante. Ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. So Bwana akubariki na kutende mambo mazuri. Tuonane wakati mwingine. God bless you.